Maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketiye juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru.
Ee Mungu wetu, tuachie ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu.
Asante na kushukuru mbinguni.
Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu tunda la ukombozi wako, unaishi na kutawala na Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, "Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu." Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, "Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?" Basi Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa
Yesu Kristo. Leo kama nilivyosema ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu. Hii ni sakramenti muhimu sana kwetu Wakatoliki kwa sababu Yesu Kristo anaendelea kutuokoa, anatuokoa kila mara tunaposhiriki misa takatifu. Kila tunaposhiriki misa takatifu tunakumbuka kile kilichofanyika pale altareni, pale msalabani, pale Kalvari aliposulubiwa Yesu Kristo. Na kukumbuka sio kukumbuka tukio lililotokea miaka mingi iliyopita tu. Hapana, tunapokumbuka linafanyika lile lililofanyika wakati huo. Ndiyo maana katika sala za Ekaristi tunasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kukumbuka huko sio kwamba tunakumbuka kilichotokea, hapana. Kukumbuka huko ni kuleta, ni kufanya kile kilichofanyika miaka 2000 iliyopita kinafanyika leo katika altari. Yesu alipokufa msalabani kwa ajili ya kutuokoa sisi, inafanyika sasa hivi katika sakramenti ya Ekaristi tunakayoadhimisha sasa hivi, tunayofanya sasa hivi. Kwa hivyo Ekaristi ni ukumbusho, tunakumbuka matendo mazuri, matendo ya wokovu ya Bwana wetu pale msalabani. Kilichofanyika miaka 2000 kinafanyika sasa hivi katika altare ya Kristo, katika sakramenti hii ya Ekaristi. Kwa hivyo Yesu anatukomboa, Yesu anatuokoa. Kama tunavyo sasa hivi, tunavyofanya sasa hivi, Yesu anatukomboa. Ndio maana tunaambia waumini hudhuria misa, sio kwa sababu ni sheria, sio kwa sababu ni amri, sio kwa sababu ni mafundisho ya kanisa. Hapana, ni kwa sababu unapohudhuria misa takatifu, Yesu anatuokoa, anakuokoa sasa hivi kupitia kwa neno lake ambayo tunafanya liturujia ya neno, lakini baadaye kwa sakramenti ya mwili na damu yake pale altareni. Ni ukumbusho, tunakumbuka, na kukumbuka ni kufanya kilichofanyika pale miaka 2000 iliyopita. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona Mungu katika somo letu la kwanza katika Kumbukumbu la Torati anatuambia utaikumbuka njia ile ya Bwana, utaikumbuka. Na ukiendelea akasema usisahau, usisahau jinsi Mungu alikuokoa na anaendelea kukuokoa. Usisahau, utaikumbuka. Tusisahau. Mungu ametuokoa na mambo mengi sana. Tumeona wana wa Israeli walipitia jangwani, walitoka Misri. Mungu aliwatoa, aliwaokoa kutoka Misri, kutoka utumwani, kutoka utumwani, kutoka dhambi. Mungu aliokoa wana wa Israeli, akawapitishia jangwani, wakateseka, maisha yao yalikuwa hatarini, hakuna maji, hakuna chakula. Lakini kule jangwani Mungu akawapa mana. Kule jangwani akawaokoa na nyoka na nge waliokuwa wanawaua. Waliumwa na nyoka wakakimbia kwa Mungu wakaomba, na Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba amuinue pale juu, ili yeyote atakayeumwa asife. Na kweli yoyote aliyeumwa na nyoka alipotazama juu, juu kwa nani? Kwa Mungu. Alimtazama Mungu na akaokolewa. Wana wa Israeli wakaokolewa. Hivyo basi, lakini pia akawapa chakula, akawapa maji. Walipokosa maji, akaamuru Musa, chukua fimbo ukapiga ile jiwe, maji yakatoka pale, wakanywa, hawakufa jangwani. Aliwapitisha katika hayo yote, na leo anawaambia msisahau, msisahau, mkumbuke. Utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako.
Ametuokoa leo, anakuambia usisahau, utaikumbuka, utaikumbuka. Ametulisha kwa mana. Maana gani? Ametulisha kwa Ekaristi. Sisi watu wa siku hizi anatulisha mana, inatanguliza kutuonyesha kwamba Mungu atatuokoa na Yesu Kristo. Mana ambayo wana wa Israeli walikula kule jangwani ndiyo Yesu Kristo ambaye tunampokea katika Ekaristi leo. Kile chakula ambacho aliwapa, maji aliyowapa kule jangwani wana wa Israeli, anatupa sisi katika Ekaristi. Pale msalabani Yesu Kristo alipotobolewa na mkuki, kulikuwa na maji na damu ilitoka. Tunapokea Ekaristi katika mwili na damu yake na maji ya Yesu anatuokoa. Hicho kitendo kilichofanyika Kalvari kinafanyika sasa hivi katika altare yake, na tunaambiwa utaikumbuka, usisahau. Watu wengi sana, watoto wanapendeza hivi, wanapokea Ekaristi leo kwa mara ya kwanza, wamefurahi, wamevaa vizuri, baadaye wanajipata wamesahau. Wanapokea Ekaristi, baadaye inafika wakati wa ndoa, anakuambia sina kipaimara. Alifanyika nini? Aliacha kanisa, alikuwa haendi kanisani tena, alisahau. Leo unaambiwa uikumbuke, ukumbuke watoto, msiache Ekaristi hata siku moja, msiache wokovu wa Kristo, kwa sababu kama tuliambiwa katika Injili leo, huu ndio mwili ambao tunapokula mwili huu na damu hii tunapoinywa tunapata uzima wa milele. Msisahau watoto nyinyi, muikumbuke siku hii ya leo mtapokea Ekaristi, msije mkasahau hata siku moja, kwa sababu katika Ekaristi tunaokolewa. Usije ukasahau, isije mioyo yenu ikainuka, msije mioyo yenu ikainuka. Leo tumeambiwa, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Usio tunaambiwa leo kwamba akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Baada ya sakramenti hii leo, watoto mnapokea Ekaristi, mnakuwa wakubwa, mnapata kazi zenu, mnasahau Mungu, mnasahau Ekaristi, mnaanza kuhangaikia biashara, kazi, mnasahau kwamba Dominika uende ushiriki. Hapana, leo niko kazi, niko busy, niko na majukumu mengi. Jumapili sina muda, jumuiya sina muda, kanisa sina muda, niko kazi. Umesahau. Na leo Yesu Mungu anatuambia leo kwamba mtu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Msisahau watoto nyinyi, mkaja kujishughulisha na mambo ya ulimwengu, mkasahau kumshiriki Kristo wa Ekaristi. Baadaye unafika ndoa unaambia baba, sina sakramenti ya kipaimara. Ulienda wapi? Watoto wangu wako tuition. Watoto wangu leo hawezi kwenda kwa sakramenti ya kipaimara, kufundisha hawezi enda kwa sababu gani? Yuko tuition. Umesahau kwamba mtu haishi kwa mkate, Kupata uzima, kupata Ekaristi, kushiriki Ekaristi, tusije tukasahau watoto nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Msije mkaacha, mpendelee mpaka sakramenti ya Ekaristi ya kipaimara, na baadaye pia muendelee mpaka mpate kama ni ndoa, kama ni upadre, kama ni usista. Usije hata siku moja ukaacha kupokea Ekaristi kwa sababu umeingia maisha ambayo hayaruhusu upokee Ekaristi, kwa sababu hapo ndipo tulipo na uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tusije tukamwacha, tusije tukamsahau Mungu wetu. Tumepitia mengi, kila mmoja wetu amepitia mengi. Umepitia changamoto, ulikuwa unaishi kwa nyumba ya nyasi, ulikuwa unaishi kwa nyumba ya tope, ulikuwa huna ajira, hauna maji nyumbani, mnaenda kwa choo kule vijijini, mnachimba dawa mwaka nenda mwaka rudi. Saa hizi uko mjini, unaenda kwa choo, unakaa chini, unatulia tu, unasoma gazeti, wengine mko WhatsApp chooni, unatulia. Unamsahau Mungu, unasahau Mungu, unasahau Ekaristi, hautaki kushiriki. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa maisha siku hizi kila kitu yanaenda. Ndugu yangu, hivyo vyote vitapotea na vikiisha, utakimbia, utarudi kwetu, utarudi kwetu, na ukirudi kwetu tutakukataa. Usiseme oh, kwa roho mbaya, oh, hautoi huduma. Hapana, wewe umekimbia kanisa, unataka sifa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Waumini wanakuja wanakuomba. Nakumbuka masista fulani waliniambia walienda kwa bwana mmoja kumwomba awasaidie wajenge kashule. Aliwaangalia kama sijui nini, hakuwasaidia hata. Ndani ya muda fulani alifariki. Anakimbia, wadogo zake wanakimbia, baba, oh, tuombe, tunaomba huduma. Wapotelea mbali, mliwanyima masista hata 100,000 tu ya kuwasaidia. Aya, umekufa, umeacha vyote, nani anakula sasa? Uliviacha vyote, vipo tu hapa sasa, naviangalia tu, na siku hizi napita pale naangalia, yuko wapi huyu? Ameviacha. Lakini hata kutoa tu kidogo asaidie masista wajenge shule ya kusaidia watoto wetu, alikataa. Lakini saa hizi yuko chini kule, amezikwa, anakaa kule. Sisi ndio tunakula mali yake sasa. Watoto wake watatu yote. Msisahau Mungu, usisahau mahali amekutoa, amekutoa mbali ndugu zangu, ametutoa mbali. Kwa hiyo watoto, msione wazazi wenu hawa wana uwezo wa kuwalisha sasa hivi. Wengine walikuwa na suruali moja kwa mwaka mmoja, ilikuwa na matundu huko nyuma. Wameteseka wazazi wenu hao wengine. Maji walikuwa wanakunywa mtoni, nyinyi saa hizi mnajifungulia tu pale nyumbani. Walikuwa wanaenda maili 5 6 kwenda shule, anatembea kwa mguu, nyinyi siku hizi kwa mabasi saa 11 kwa mabasi, wanamrudisha mpaka nyumbani. Hao wazazi, na bahati mbaya wazazi nyinyi mnafanya watoto wanafikiria kwamba maisha ni hivi, nyinyi wameyapata. Wewe umeteseka, mbona mtoto wako pia asionje? Ajue maisha sio rahisi hivyo. Acha kuwapembeleza na kuwatekeza hao watoto, ndugu zangu. Wewe umepitia mambo magumu na uko hivyo kwa sababu ulipitia magumu. Msiwatekeze hawa watoto. Hawajui hata kuosha nguo zao, hajui kupika, hajui chochote. Anaolewa, ambie pika, anasema sisi twende tuagize chakula. Anaagiza chakula mkahawani. Baada ya siku chache kwenda kwenu wakufundisha kupika. Oh, sio ndoa sijui nini, ndoa ni ngumu. Ndoa ni ngumu, lakini wazazi nyinyi ndio wabaya. Tuwalee watoto vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mama mmoja mtoto wake alikuwa mwizi jambazi, anaiba mitaani. Siku moja mtoto akashikwa akapelekwa mahakamani, akahukumiwa afe. Lakini kabla kuenda kumtoa pale aende nyongwe, akaomba, wakamruhusu aombe lolote. Akaomba akasema, naomba mama aje, naomba niongee na mama yangu. Akamleta mama, akakaribia pale, akajifanya ni kama anataka kumunong'onezea, akamng'ata sikio. Akang'ata sikio kabisa, akatoa, akatema. Wakamuuliza, kwa nini unang'ata mama yako jamani? Anasema, akamwambia kwamba nilipokuwa naiba namletea mama, alikubali, hakuikemea tabia.
Ekaristi. Akanifungia ndani, ananitishia kuniua, akanifungia ndani kwa nyumba yake. Ingekuwa waumini wanitetee, walioniona nakimbia, ningeuawa kule mitaani. Mtoto wa miaka si 10 na ngapi? Tunalea jamii gani ndugu zangu? Sasa huwezi kubeba, huwezi mtu akikuomba nisaidie, huwezi, kwa sababu hujui huyu ni jambazi au ni mtu wa aina gani. Watoto wanaoiba sadaka hapa miaka 10, 12, wengine miaka 3. Mtoto wa miaka 3 unapomfundisha kwamba ukienda hapo utatoa hela, si wazazi na ndugu zake wakubwa. Mlinzi amekamata wengi, tuna kamera huko, tunawakamata. Nimekamata mpaka nimefika mahali nimechoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimsahau Mungu wetu aliyotutoa, tusaidie tulee watoto vizuri. Hao watoto tusipowapeleka kwa mafundisho ya dini, ndio unajipata hao ni wezi, au ni majambazi, au ni wanyang'anyi, au ni vibaka, kwa sababu hatuwapeleki mafundisho. Hao wanamaliza sakramenti ya komunyo, baada ya hapo wanapotelea mitaani. Ukimuuliza mzazi, no tuition baba, wako wameenda kambi. Hiyo kambi itakuletea mwizi. Hiyo tuition hiyo italetea jambazi. Usilalamike. Mafundisho ya dini muhimu. Shuleni ukienda mafundisho wanakimbia. Sisa anaenda anataka kufundisha mafundisho ya dini, watoto wamekimbia. Tusimsahau Mungu mahali ametutoa. Wewe baba, wewe mama, Mungu amekutoa mbali. Watoto wako sasa wanaishi maisha mazuri, unakula vizuri, unakunywa vizuri. Usisahau, usisahau. Wafundishe watoto wako, wakumbushe, wasaidie. La sivyo tunakuwa na kizazi ambacho hakieleweki. Yesu wa Ekaristi anakuja kwetu ili atuokoe, na akituokoa tusimwache. Amekuokoa leo, usimwache, usimkimbie. Yesu ametuokoa leo, tusimkimbie. Katika maisha yako umekimbia, amekusaidia, usimwache Yesu wa Ekaristi. Ekaristi inatusaidia kwamba katika maisha yetu tuwe kitu kimoja. Maisha yetu tuwe kitu kimoja. Tunapokea mwili na damu, kikombe kimoja, mwili mmoja. Lazima tuwe kitu kimoja katika jamii. Tusiwepo na matabaka miongoni mwetu kwa sababu tunapokea mwili mmoja, kikombe kimoja. Tusiwepo na matabaka ndugu zangu, tuwe kitu kimoja. Kwa nini tuna matabaka miongoni mwetu? Kwa nini tunaishi ni kama wengine hawafai katika jamii? Hapana, kila mmoja wetu tumeshiriki mwili na damu ya Kristo. Wetu wote ni wa muhimu kwa Mungu. Hatustahili kuwa na matabaka katika kati yetu, lakini pia tunaishi baada ya kupokea Ekaristi watoto. Baada ya kupokea Ekaristi, hii Ekaristi inastahili kutubadilisha, kutufanya wapya kila wakati. Yesu wa Ekaristi tunapompokea anakuja kwetu, anasulubishwa na sisi, anakuwa mkarimu na kuokoa watu wengine na kufanya utume ndani mwetu wa kuokoa dunia. Wewe ndugu yangu umepokea Ekaristi, unapotoka hapa unafanana namna gani? Unarudi nyumbani kwa namna gani? Unaenda katika jamii kwa namna gani? Umebadilika? Unapopokea Ekaristi leo hapa, baada ya hapa kuna kitu kitakuwa tofauti kwa maisha yako? Kuna kitu kitakuwa tofauti? Kama unapenda ugomvi, utaacha ugomvi. Kama unapenda uadui, utaacha uadui leo. Kama umetelekeza familia yako, utarudi kwa familia yako. Yesu wa Ekaristi anastahili kutubadilisha. Tunapopokea tubadilike, ndugu zangu. Hiyo ndio maana ya kupokea Yesu wa Ekaristi. Amejitoa msalabani ili atuokoe. Anakubadilisha wewe katika maisha yako. Unaacha uchawi na kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaacha kuhangaika. Wengine tunampokea Yesu wa Ekaristi, lakini jioni tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Tumefunga mahirisi kiunoni, tumejiwekea uchawi kule nyumbani. Getini kuna uchawi, si wapi tumeweka, si mifupa ya nini, si mizizi ya nini, na wewe umepokea Yesu wa Ekaristi. Hapana ndugu zangu, huwezi kuleta giza pamoja na nuru.
Jali wengine. Nilikuwa nimeomba kwamba watoto hao wanaposherehekea sikukuu kama ya leo, wanaporudi nyumbani, niliomba mkae pamoja kama jumuiya, mfurahie pamoja kwa hao watoto, kwa sababu kuna wengine wanatoka hapa hamna chochote chenye wataweka mdomoni mwao, hakuna sherehe yoyote, hakuna chochote, kwa sababu hawana uwezo. Wewe nyumbani kwako umejirundikia masufuria yamejaa, lakini mtoto wa jirani ametoka hapa, amevaa, amejaribu sana kushiriki Ekaristi, anarudi nyumbani hana chochote, hakuna sherehe yoyote. Lakini wewe umetumia 500,000, 1,000,000, na mtoto wa mwenzako hana mbele wala nyuma. Nikasema jamii, mbona tusikae kama jumuiya? Hawa watoto tuwasherekee kama jumuiya na sio kama mtu mmoja mmoja. Mbona ubinafsi? Tunapokea mwili mmoja na damu moja, kwa nini Ekaristi isitulete pamoja kama jumuiya, tufurahi pamoja? Kuna watoto wengine hawajaweza hata kununua nguo nzuri, ndio maana tuliamua kwa nini tuwavaishe hii ya nyeupe hii. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu watoto wengine hawana uwezo wa kununua nguo nzuri ya kuvaa sikukuu kama hii. Sasa ili tuweze kuwafanya wawe sawa, tunawashonea hiki cheupe hiki kinakaa kama ili wawe sawa, wasifanane, wasiwe tofauti. Lakini hapo tungekuwa na madoadoa mengi sana. Kwa sababu gani? Wengine hawana uwezo. Inakuwaje? Mbona wewe usiseme, wewe ukisoma mafundisho ya dini unasoma na wenzako, angalia mwenye hana uwezo, mtakapoenda kusherehekea tusherehekee pamoja, aje na wazazi wake na ndugu zake kule pamoja, furahi pamoja. Sasa unakula Ekaristi, alafu unatoka hapo mmesherehekea pamoja, wengi tuko wote 150, mkitoka hapo utakuwa peke yako kwa sherehe. Aibu, aibu. Tunakunywa kikombe kimoja, mwili mmoja, kitulete pamoja tuwe kitu. Tumsifu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tukifanya hivyo basi tutaweza kuishi maisha mazuri. Yesu atubadilishe kweli. Tunapompokea awe na maana, tunapotoka hapo tunaonekana tumetoka kanisa, tumempokea Yesu, tuonekane mabadiliko, tulazimishe hata kwa namna gani. Watoto, maagizo yangu kuanzia leo mpaka mwezi huu uishe, mnakuja kanisani, mnakuja kanisani mpaka mwezi huu uishe, kila siku mnakuja kupokea Ekaristi. Umesikia watoto? Kila siku mnakuja kupokea kuanzia leo, leo siku ya mwisho mpaka Jumapili ijayo. Hapana. Kuanzia kesho Jumatatu natarajia kuwaona hao watoto wote hapa kanisani. Vile huwa mnawaweka kwa mabasi wakienda mashule kule mbali, muweke kwa mabasi wakuje kwa misa takatifu. Misa saa 12:30. Saa 12:30 hao watoto wote muweke kwa mabasi, kwa bajaji, kwa nini? Hizo hela mnaenda kusherehekea leo, lipia mtoto wako nini? Nauli ya kufika kanisani saa 12:30, ashiriki Ekaristi kwa mwezi mzima. Kwa hiyo nikiadhimisha misa kila siku nitakuwa naangalia watoto, msipokuwepo, shule zimefungwa, sinihamie tuition, sinihamie upuzi mwingine, njoo kwa misa kila siku, mpokee Ekaristi, Yesu wa Ekaristi kila siku, na kila Alhamisi kuabudu Yesu wa Ekaristi hapo kila Alhamisi. Watoto, kila Alhamisi, kila Alhamisi saa ngapi? Saa 10:30 mko hapa maungamo, saa 11 misa, saa 11:30 ama saa 11 na dakika kwenda misa kwa wakati wa kuabudu. Watoto wote, wazazi wenye mko hapa, nitakuwa naangalia, nitakuwa na register. Sister yuko hapa, Sister Resi, unachukua kitabu chako, daftari, una Wengine mnalala wewe. Piga kofi. Mimi natoa jasho, wewe unalala. Hapa ni kanisa, sio kulala. Kitanda kiko nyumbani. Umesikia watoto? Hapa ni Yesu wa Ekaristi. Kila unapopita mbele ya kanisa, kanisa lolote Katoliki, lazima upige goti, ufanye ishara ya msalaba, usali kidogo ndio uendelee na safari yako. Hata kama uko barabarani kule, unapita na basi linaenda Arusha, piga ishara ya msalaba ukiendelea na safari yako. Hapa ni Yesu wa Ekaristi, ukipita pale fanya ishara ya msalaba, piga goti, heshimu kwa sababu Yesu yuko pale. Ukiingia kanisani, unaingia kwa heshima, unapiga goti ndio uweze kukaa. Watu wengine wanaingia kanisani kama wako kwa baa. Hapa sio baa. Hapa ni mahali patakatifu. Musa aliambiwa toa viatu vyako ndio uingie mahali patakatifu. Nyinyi mnaingia tu. Wengine wanaingia mpaka na kofia. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ndugu zetu, Yesu yuko hapa kwa ajili ya kutuokoa. Anatuokoa katika Ekaristi. Tushirikiane na yeye anapotuokoa mimi na wewe. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kulijalia kanisa lako umoja na amani ambavyo huonyeshwa kwa fumbo chini ya maumbo ya vipaji tunavyokutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipokuwa anakula pamoja na mitume wake katika karamu ya mwisho, alijitoa kwako kama mwana-kondoo asiye na doa, sadaka iliyokubalika ya kukusifu kikamilifu, ili kudumisha kwa karne zote ukumbusho wa msalaba uletao wokovu. Kwa njia ya fumbo hili takatifu unawalisha na kuwatakatifuza waamini wako, ili wanadamu wote walioonewa katika dunia nzima imani moja iwaangaze na upendo mmoja uwaunganishe. Kwa hiyo sisi tunaojongea meza ya sakramenti hii ya ajabu, ili tukijazwa na wema wa neema yako tugeuzwe kuwa na hali takatifu ya mbinguni. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya, nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tunakutukuza tukisema bila mwisho. Naye alipoupoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti, maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitoa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wenye huzuni furaha, ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi. Alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka wafu akaangamiza mauti na kuleta uzima mpya. Na kusudi tuishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, E Baba, awe malimbuko ya waamini, ili aitimize kazi yake mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, E Bwana, tunakuomba Roho huyo Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofikia saa ya kutukuzwa nawe, E Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, Tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kukupendeza, iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. Ee Bwana, umtazame huyu kafara ambaye ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako uwajalie wote watakaoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakiisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo, kwa sifa na utukufu wako.
Sasa ee Bwana, uwakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Beatus Kinyaiya na maaskofu wote pamoja na waklero wote, na wote wanaokutolea sadaka hii, na hawa walioko hapa na taifa lako lote, na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Uwakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao ulijua wewe peke yako. Ee Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume na watakatifu wako. Na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote, vikiisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tulifuate mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala usifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
E Bwana, tunakuomba utujalie tuufurahie kikamilifu uzima wako wa kimungu katika karamu ya milele ambao umetuonjesha katika kupokea mwili na damu yako hapa duniani, unaishi na kutawala milele na milele. Tukae tusikilize matangazo. Sala.
Ee Yesu wa Ekaristi.
Kanisa dogo. Gusa familia zetu, zichipushe miito mitakatifu na moyo wa kumwamini, kumpenda, kumpokea na kumtumainia Yesu wa Ekaristi kwa uaminifu na kwa uchaji mkubwa. Ee Bwana, twakuomba.
Sakramenti kubwa hiyo twaheshimu kifuni na sheria ya zamani
Umewajalia mkate wa mbinguni. Tuombe. E Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unaishi na kutawala daima na milele.
Tomaso aligusa majeraha, nami nasadiki bila shaka.
Mateso yako, achie ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti.
Sijawaona watakuwa wamekaa
Tunakuomba utujalie kuheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unaishi na kutawala daima na milele.
mpaka wachungulia wale tayari.
Atukuzwe Mungu.
Nami nimezitumaini fadhili, fadhili, fadhili zako. Nami nimezitumaini fadhili, fadhili, fadhili zako. Moyo wangu, moyo wangu na ufurahi, moyo wangu na ufurahi wokovu wa moyo, moyo wangu na ufurahi, moyo wangu na ufurahi wokovu wa moyo. Naam, nimwimbie Bwana, nimwimbie kwa kuwa amenitendea. Naam, nimwimbie Bwana, nimwimbie kanitendea kwa ukarimu. Usiwaache adui zangu Moyo wangu na ufurahi wokovu wa
Moyo wangu na ufurahi,
moyo wangu na ufurahi wokovu Naam, nimwimbie Bwana, kwa kuwa amenitendea.
wa moyo. Nimwimbie
Naam, nimwimbie Bwana, kanitendea kwa ukarimu.
nimwimbie,
Usiwaache adui zangu wanene mabaya, watesi wangu wasije wakafurahia kuanguka kwangu. Nami nimezitumaini fadhili, fadhili, fadhili zako, nami nimezitumaini fadhili. Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketiye juu.